Malaria ni ugonjwa hatari ambao unasababisha vifo, na wakati mwingine vifo hivi vinavyotokea au mtoto akiumwa, kwa sisi Wasukuma tena nyinyi ni wapongeze kwa wale ambao mmekuja hata hospitali. Wapo wale mtoto akishaugua wanaenda kwa mganga moja kwa moja, na hapo ndio mwanzo wa watu kuanza kukatana mapanga. Kumbe tatizo alilokuwa nalo mtoto ni malaria. Ulipaswa umpeleke hospitalini akatibiwa apone, lakini kwa sababu umeenda mahara ambako hawawezi kujua kwamba mtoto huyu ana malaria, anaanza kunywesha dawa ambazo haziendi kutibu tatizo. Mwisho wa siku unaweza ukakuta mtoto anapoteza maisha. Na ndio maana serikali imeamua sasa kuja na mpango huu wa kugawa vyandarua hivi. Vyandarua hivi tukiwapatia mkavitumie kwa malengo yaliyokusudiwa, maana yake mtoto, lakini sio mtoto tu, kama ni baba na mama, mulale wote kwenye nini? Kwenye chandarua, ili kujikinga na malaria. Sio sasa tupewe hivi vyandarua tena tuende tukavihifadhi kwenye mabegi, halafu mtoto anaendelea kuumwa na mbu, anaendelea kuumwa, au nyinyi wenyewe mnaugua malaria, mnajikuta badala ya kwenda mashambani na kwenda kulima kuzalisha, mnaanza kutumia pesa kuja hospitalini kujitibisha. Lengo la vyandarua hivi ni kuwakinga na nini? Na malaria, ili sisi ambao tunatumia vyandarua hivi tuepuke na ugonjwa wa malaria, ili fedha ambazo tungeweza kuzitumia kuja kujitibisha tuweze kuzitumia kwa shughuli za kujiletea maendeleo sisi wenyewe. Niwaombe sana, naendelea kurudia, vyandarua hivi sio vya kwenda kuhifadhi. Sasa msije mkafika huko, maana kuna watu wengine nao kule huwa wanajidai ni wataalamu. Mtafika huko ungeonja kuwereke, hizo neti hizo zina matatizo, zinasababisha sijui ukilala kwenye neti humo sijui utafanya nini. Kwa wanaume sijui nguvu zitapungua. Hakuna kitu kama hicho. Narudia, usikubali ukienda kule nyumbani maneno mengine yoyote ambayo utayasikia kwa mtu mwingine yoyote atakayekuwa na malengo ya kutaka kukupotosha, ya kutaka kukufanya usitumie neti hii, badala yako ufike kule uitupe au uichome moto. Neti hizi zina manufaa.